Wakubwa shikamo, wadogo hamujambo. Mimi ni mtoto wenu, wengine ni mjukuu wenu.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili. Mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Oh, mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utasaidia baba na mama. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili. Hey, yeah. Ooh. Kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, vyuo vikuu duniani wajifunza lugha yetu Kiswahili. Wajapani, Amerikani, Yuropa, dunia mzima, watu wote wajifunza lugha yetu tamu Kiswahili. So mtoto amuka twende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili. Baba, mpeleke mtoto shule akasome. Mama, peleke mtoto shule akasome. Oh, mtoto wangu, enda shule ukasome lugha. Wewe ndio kiongozi wa baadaye, utanisaidia. Kiswahili ni lugha tamu Afrika mzima. Ba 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 ba. Mame mi mo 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 mame mame mi mo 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 mo. Yeah, baba, mama, mpeleke mtoto shule akasome lugha yao ya taifa. Asiwe mtumwa, asiwe mtumwa. Baba na mama, vijana.
Naam, kibao murwa kabisa, Kiswahili kitukuzwe. Kitambulisho kwamba kipindi adhimu, kipindi zaidi ya kipindi. Hii ni Dafina ya Lugha ndani ya runinga Uyenziyo kabisa. Hii ni MKU TV. Siku zote tumezoea kuwa pale MKU Radio, lakini hii leo tumepata fursa na siko peke yangu, niko na kakangu mkubwa hapa.
Mm. Mhm. Kaka mkubwa. Kaka mkubwa Almasi.
Oh, Kaka mkubwa Almasi.
Naam, kweli.
Kile kinachofanya nasema ukubwa wake manake yeye Almasi ana almasi ndani yake.
Kweli kabisa.
Manake amekuandalia kitengo kama vile kitengo cha wosia siku hii ya leo.
Shwari.
Nakumbuka juma lililopita kwa tutazungumzia gari.
Gari.
Hii leo tutazungumzia baiskeli.
Hii leo tutazungumzia la.
Meli.
Hii leo tutazungumzia kitabu.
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 Naona hata una kitabu hapa.
Nina kitabu, we hauna.
Kwa hiyo mtazamaji, manake hii leo tutazungumzia kitabu.
Mhm.
Hakikisha kwamba unatafuta kalamu na kitabu ili ukapate kunakili wosia ambao utakuwa unapewa hapa ndani ya kipindi zaidi ya kipindi Dafina ya Lugha.
Mhm. Mhm.
Vile vile tuna mgeni pale baadaye, alikuwa mwenyekiti wa Chakimku, chama cha Kiswahili MKU, na hii leo vile vile yeye ni mwalimu, atakuwa anatueleza ni mwalimu wapi.
Kweli kabisa. Naam, tuna mgeni. Aha. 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 Aha.
Kwa hiyo tegea hapo mpenzi mtazamaji, atakuwa anatueleza mengi jinsi ya kufunzana ama kufunza lugha ya Kiswahili katika shule, na ni shule ya upili.
Aha. Kweli. Mhm.
Kwa hivyo wewe ni mwalimu pale nje, wewe ni mmoja kati ya wakereketo ambao wanahakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inaangaziwa vilivyo.
Mhm.
Usisonge mbali. Kaka Almasi, sijakuuliza tangia tuachane mambo yamekuwa vipi?
Aha. Naam, tangia tuachane mambo yamekuwa shwari. Naweza sema japo changamoto za maisha, wajua pia changamoto haziwezi kosa. Lakini wanasema changamoto ndio uhalisia.
Changamoto zipi wewe kijana bana?
Yeah, changamoto.
Vipi wewe kijana bado una changamoto zipi?
Unajua waweza niona kijana lakini nina uzee.
Ama uliachwa?
Lakini nina uzee.
Ama uliachwa na gari?
Nacho na nani?
Na gari.
Na gari. Gari nikaja mguu, tuseme hivyo.
Ukaja mguu.
Kwa hivyo nimekuwa shwari, naweza sema nimekuwa shwari. Pale Jumapili tumekuwa kwenye makazi ya watoto yatima.
Naam.
Tumeweza kutembea pale, tukafurahia pamoja na wao, tukatabasamu pamoja na wao. Na hii leo tuko hapa. Nashukuru sana kweli.
Tuko hapa kukikuza Kiswahili. Kwa hiyo mkaribishe mtazamaji, kisha tuchukue break kifupi, tutarejea.
Aha. Mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote ulipo. Na kukaribisha sana katika kipindi cha Dafina ya Lugha. Popote ulipo, kaa kitako, maana mambo ni mengi tuliyokuandalia. Aha.
Kaa kitako, tutachukua break japo kifupi mpenzi mtazamaji, kisha tutakuwa tunarejea.
Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Uo, uo, uo. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, uoi, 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 tunataka Kenyatta achiliwe. Baba wa taifa alipotoka gerezani, aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wajumbe mpaka Ulaya, kufika huko alipigwa na mayai yaliyooza. Mzee wetu hakujali, alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge nchi yetu. Asante baba wetu, wengi we, asante baba wetu.
Na Anaitwa Leila, anasema pale kuhusu wimbo wa uhuru, jinsi ambavyo zile siku wakoloni walifanya kile kitu, kisha baadaye wazee wetu wakapigana wakahakikisha kwamba tunapata uhuru huu ambao tuko, lakini wanasema kwamba hata baada ya kupata uhuru bado sisi wafungwa, manake hata waliopewa uongozi bado wanatufanya sisi bado tunakuwa kama zile siku za ukoloni bado.
Mhm. Aha. Kweli. Mm. Mhm. Bado sisi wanatufanya sisi wafungwa. Ni ile tunaita kwa king'eng'e tunaitaje?
Tunahitaji
Ile tunaita, nimesahau jamani.
jameni, umesahau.
Kiingereza si mdomo changu.
Kwa hivyo wanasema kwamba hata baada ya sisi kupata uhuru ambao tuliupigania, bado wale ambao waliingia mamlakani
Mm. Mhm. Mhm.
wamekuwa wabaya kuliko wakoloni. Jameni,
Naam, naam. Mm. Ni kweli.
sijasema kitu.
Maana wanasema kwamba Waafrika, viongozi wa Afrika bado wana akili zile za wakoloni.
Naam.
Bado utapata hata wakifanya hizo ziara, wapata kiongozi fulani ameenda ziara mahali fulani, bado anapewa hizo akili za nani? Za wakoloni hao wenyewe.
Wamaanisha waimbiwe watajwe majina ama wamaanisha nini?
Mhm. Mm?
Waimbiwe watajwe majina yao ama wamaanisha nini ukisema kwamba bado wanapewa hizo akili za ukoloni?
Mhm. Kama tuseme kwa sasa wanasema Afrika ni continent ambayo ina mali nyingi sana.
Naam.
Ni continent ambayo hakuna nchi yeyote ambayo inaweza karibia kwa mambo ambayo wanafanya.
Naam.
Kwa hivyo Afrika utapata kama majani chai inatolewa Kenya, nitumie kahawa.
Naam. Kahawa.
Kahawa inatolewa Kenya, inapelekwa kama Urusi, inatengenezwa vizuri, inakuwa Milo,
Kisha inarejeshwa.
inarejeshwa huku. Tunauzwa kwa bei ghali sana.
Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwezi tukafanya hilo huku.
Si kwamba hatuwezi tukafanya.
Umezungumzia kahawa na nakumbuka juma lililopita ulisema kwamba chakula ambacho mwapanda kwenu sana ni waru.
Mm. Mm-hmm.
Hivi waru inapelekwa vile vile kimataifa ama waru ni yenu tu?
La, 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 la.
Waru ni yenu tu ya mokimo.
Waru ni yetu tu. Na kadhufu pale.
Nakadhibu pale. Kwa hivyo si neno mpenzi mtazamaji, karibu tuweze kuelimishana, kuburudishana, kufanya mtagusano hapa ndani ya kipindi adhimu kisichokuwa na mushikeli, kipindi Dafina ya Lugha.
Aha. Mm. Ya lugha.
Na kitengo kama hiki mpenzi mtazamaji ni kumpisha kakangu mkubwa sana atuoneshe ukwasi wake wa almasi ambayo anayo hapa ndani, kisha baada ya hapo tutakuwa tunaungana naye mgeni.
Naam. Aha.
Kwa hivyo kaka Almasi, leo wosia umesema tunaangazia kitabu.
Naam. Tunaangazia kitabu. Naam. Kitabu.
Naam.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nina furaha sana kujumuika pamoja nawe katika makala ya leo ya Wosia. Juma lililopita tulizungumzia gari na tukazungumza kwamba ukiliendesha gari kwa kuangalia vioo ambavyo vinaangalia nyuma, kwa muda mrefu utaanguka.
Naam.
Ila kioo ama vioo ambavyo vinaangalia nyuma ni vya kukupa nini? Kukupa akili ama kukupa yale ambayo yanaendelea nyuma, na kwa upesi sana unafanya nini? Unasonga mbele.
Naam.
Naam. Mkuu wangu ama mzee wangu aliniambia kwamba uimara wa maisha hauonekani sana katika ufanisi, bali uimara huu unaonekana katika kuanguka na katika kuinuka.
Naam. Naam.
Umeshika hiyo? Uimara wa maisha hauonekani sana katika ufanisi, bali kwa kuanguka na kuinuka, huo ndio uimara wa maisha. Asante. Wakasema kwamba maisha ni kama kitabu.
Naam.
Maisha ni kama kitabu, na kila mtu ana jukumu la kuandika na kunakili
Na kila mtu ana hati yake.
na haki yake ya kuandika kitabu chake.
Naam.
Maisha ni kama nini?
Kitabu.
Ni kama kitabu, na kila mtu ana haki ya kuandika na kujaza hicho kitabu
Na anaandika na hati ambayo yeye mwenyewe anataka.
na hati ambayo yeye anataka, ile ambayo yeye mwenyewe anaelewa.
Naam.
Na ukivutiwa sana na kitabu cha mwenzio, inaweza kuwa utaanguka. Tuseme mimi nafanya, ama tuseme mimi navutiwa na wewe sana, najieka kwa lengo ambalo sijafika, ambalo bado najieka lengo ambalo nasahau yule ambaye naangalia alikuwa kama mimi siku moja. Nianze kuandika kitabu kuanzia mahali ambapo mimi mwenyewe sijafika.
Wanasema maisha ni kama nini? Ni kama ngazi.
Naam.
Hivyo maisha katika kitabu ni kurasa baada ya kurasa. Huwezi ruka kurasa. Huwezi ruka kurasa ukaenda ingine bila kuandika. Kwa hivyo lazima unakili kurasa baada ya kurasa maisha yako.
Naam. Naam.
Kweli? Na katika kuandika kitabu ama katika kunakili experiences zako za maisha, lazima uwe jasiri.
Naam.
Lazima uwe jasiri.
Naam.
Lazima maono yako, lazima ndoto zako zikupe nguvu za kupambana, nguvu za kuendelea kuandika.
Mhm.
Maana usipoandika hakuna mtu atakuandikia.
Maisha yako.
Hakuna mtu atakuandikia maisha yako.
Mhm.
Anasema maisha ni yako. Usipangwe.
Usipangwe.
Usikubali kupangwa, jipange mwenyewe.
Kuna wale vijana wakasema maisha ni yangu, mi sipangwingwi.
Sipangwingwi.
Kwa hivyo usiache mtu akupange.
Usiache mtu akupange maisha yako.
Mhm.
Usiache mtu ama usiache mtu akuonyeshe, ama niseme nini? Usiache mtu akupoteze katika kuandika kitabu chako.
Naam.
Unajua kile ambacho unafanya maishani. Ulizaliwa peke yako, ukaletwa ulimwenguni peke yako, ndoto ni yako, pambana peke yako.
Naam. Na utaaga dunia peke yako.
Na utaaga dunia peke yako, na kaburi lile utazikwa peke yako.
Mhm. Utaingia peke yako. Mhm.
Kwa hivyo kitabu kiandike peke yako, maisha yako ishi peke yako.
Na kidogo nikiomba chako kisha ninakili kile ulichoandika.
Hapo utapotea.
Mm.
Utapotea. Ukiiga yangu mimi, jameni, yaweza kuwa mimi niko chini na uko juu. Sasa ukiiga changu, ukiiga changu, labda Kiswahili changu kigumu sana utaelewa.
Mhm. Naam. Nadhani hata tungesema maisha ni kama mtihani.
Ama Bas, ni kama mtihani.
Kwa hivyo waweza kuwa umeandika kitu sawa, lakini ukaangalia almasi ukaandika chake.
Ukaangalia mimi, ukaangalia nimeandika kurasa moja mbili, wewe umeandika moja lakini uko sawa, mimi nimeandika mbili lakini hakuna.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo lazima tusome kuishi maisha yetu.
Naam.
Tusome kuandika kitabu chetu.
Mhm.
Tusome kwamba hakuna kurasa ambayo tuweza ruka katika maisha. Hakuna kurasa ambayo tuweza acha kama hatujaandika kitu. Lazima kurasa zote tuziandike. Na lazima tuziandike kwa nini? Kwa ustahiki.
Naam.
Tusipoandika kwa ustahiki, jameni, tutaanguka.
Tutapewa alama bakshishi.
Hatutatimiza ndoto zetu.
Mhm.
Tutakufa tu.
Mhm. Kwa hivyo maisha ni kitabu na una jukumu la kuandika.
Ni kitabu. Kweli kabisa.
Naam. Mambo mazuri sana. Makala ya wosia. Mpenzi mtazamaji, wewe mwenyewe jua jinsi kile ambacho utaandika vile vile katika kitabu chako ujue ni nini. Jua ni kipi ambacho utaandika katika kitabu chako. Na hicho kitabu jukumika kuhakikisha kwamba kinaandikwa.
Kweli kabisa.
Mambo mazuri sana. Naona wengi sana wanasema mengi sana hapa. Naona Msaifu Mabruk anasema sema bara, useme kontinenti.
Aha. Bara.
Asante sana Msaifu Mabruki, huyu mkubwa wetu sana.
Aha. Aha.
Na unajua ni fahari yetu sana kuona kwamba wale ambao wamebobea katika lugha hii wanatutazama, wale ambao tunatazamia tayari wanatazama wakiturekebisha.
Kweli. Wale ambao tunatazamia kuwa katika siku za usoni.
Asante sana Msaifu Mabruku.
Kweli kabisa.
Vile vile anasema anafuatilia kipindi kwa karibu sana akiwa katika makao makuu ya kituo cha lugha Afro ALC.
Aha.
Huyu Msaifu Mabruku anafanya masuala na utafsiri.
Tafsiri. Aha.
Anafanya kazi aula sana katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuzwa. Asante sana tena Msaifu Mabruku. Anasema vile vile ametuma ujumbe kuhusiana na ule wimbo akasema sauti nyerezi yenye kukosha.
Aha.
Hongera sana kwake Leila.
Ya yule mdada yule.
Naam, mambo mazuri sana.
Aha.
Asante sana. Kena Juna anasema kazi safi. Nashukuru vile vile Ngati ya Deno anasema nafuatilia nikiwa Karatina. Asante sana.
Aha.
Caroline Ngumbu anasema kazi safi na natazama kutoka Thika, Kiambu County. Vile vile Mike Chalo anasema kutoka Uholanzi, ndani ya Dafina.
Aha.
Asante sana Mike Chalo. Kwa hiyo tuchukue mapumziko.
Aha.
Mpenzi mtazamaji, endelea kututazama, tuambie unatutazama ukiwa wapi. Tunachukua mapumziko japo kiufupi, tukirejea tutakuwa tunaungana naye mwalimu ambaye siku hii ya leo atakuwa anatupambia jukwaa letu la mgeni katika kipindi adhimu Dafina ya Lugha.
Yalo.
Kwa hivyo mapumziko kifupi, kisha tutakuwa tunarejea kusonga mbele. Tuma ujumbe hapo Facebook, tuambie unatazama ukiwa wapi, na tukikosea popote, manake wajua lugha hukua.
Ah, lugha kwa kweli.
Lugha hukua. Wajua nimejua kwamba kuna yale ambayo kitambo tuliona kama makosa, lakini yakarekebishwa kawa sawa. Kwa hivyo lugha hukua, huenda jinsi ambavyo sisi tunatamka sio ambavyo yafaa kutamka.
Na Na hapo hapo niliona jana umeposti kitu kuhusu benki. Ni benki ama banki?
Benki ama banki. Vile vile mtazamaji, tuambie ni banki ama, lakini niliambiwa kwamba kutumika kwa banki ni kutoholewa.
Ama benki.
Najua mstahiki Mabruku anatutazama pale. Hapo utatusaidia sana.
Atusaidia.
Benki ama, kwa sababu ukiangalia noti ya Kenya imeandikwa Banki Kuu ya Kenya.
Banki.
Na kuna kakangu mkubwa akawa anafanya mchezo akasema ni banki. Tafadhali.
Banki.
Kwa hivyo ni Banki Kuu ya Kenya. Na Tanzania ukiangalia pale noti yao ya shilingi 200 wamesema, ya shilingi 2000 wamesema benki.
Ni benki. Benki.
Kwa hiyo ni banki ama ni benki ama yote yako sawa. Kwa hivyo mapumziko kiufupi mpenzi mtazamaji, kisha tunarudia kusonga mbele.
Wakubwa shikamo, wadogo hamujambo. Mimi ni mtoto wenu, wengine ni mjukuu wenu. Hivi mnazijua nyakati za kujiliwa kwenu ninyi, au mnajitoa akili kujifanya hamuoni hamsikii? Mnapoona vita na majanga yanayoendelea, mnadhani tuko nyakati gani ninyi? Mnapoona upendo kwa ndugu umepoa, mnadhani tuko nyakati gani? Mnapoona wanandoa wanachinjana, mnadhani tuko nyakati gani ninyi? Mnapoona viongozi wa dini wanabariki ushoga na usagaji, mnadhani tuko nyakati gani? Au mnajitoa akili kujifanya hamuoni hamsikii? Hii injili siyo mpya kwenu, maneno haya si mageni kwako. Mababu zangu waliimba kwa habari ya ubaya wa dhambi, dunia iko mwishoni, tengeneza uende mbinguni. Bado ulijitoa akili ukajifanya huoni usikii. Wazazi wangu nao wakaimba kwa habari ya ubaya wa dhambi, Bahati Bukuku kasema ni nyakati za mwisho. Rose Muhando kaimba jipange sawa sawa. Na mimi Anointing, mtoto wao mjukuu wao, nimeletwa kwa zamu yangu ni wahubiri watu Injili. Dunia iko mwishoni, lakini hausikii. Ulikuwa kijana, sasa unazeeka, bado humtaki Yesu, eti hausikii. Unawambia watu kiama hakipo, wanatudanganya. Tangu utoto sasa nazeeka, Yesu hajarudi. Neno la Mungu linasema baada ya kifo ni hukumu. Hii ina maana mtu akifa hakuna kusamehewa. Kifo na kaburi najua una uhakika navyo, maana watu wengi uliowapenda najua walikufa muda, nawe huijui kesho yako. Muda wote unaweza kufa watu wakakusahau. Sasa kwa nini unasubiri kiama wakati baada ya kifo hukumu? Au unajitoa akili kujifanya huoni hausikii? Hatari iko mbele, kifo kiko mbele, gari haina dereva, breki zimeng'olewa, matairi yamepasuka, mteremko mkali, Abiria wako bize na mambo yao. Kilio kiko mbele. Unajitoa akili kama huoni husikii, dalili zote unaziona, lakini unaleta mzaha. Ole Mungu yuko serious, mama, shetani yuko serious. Jehanamu inakolezwa moto, tayari kwa wenye dhambi. Kama kufa ni lazima.
Huwezi jua kesho yake ama kesho ya mtu itakuwa vipi. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kitengo kingine hapa ndani ya kipindi adhimu Dafina ya Lugha, ukiwa nami Quinto Wafula, na vile vile upande wangu wa kushoto ama kulia
Kushoto. Lakini inaweza kuwa ni kulia kwako.
niko naye.
Mimi siwezi jua.
Wewe unalia, huenda ukawa unalia na hatujui unalia, lakini machozi ya niko naye kaka Almasi pale, na vile vile katikati yetu tunaye mgeni ambaye hatutaki kupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa ilhali yuko hapa. Kwa hivyo yeye mwenyewe atueleze tu yeye ni nani. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Mwanzo nawashukuru kwa hii fursa kunialika hapa.
Naam.
Jamani, najihisi nipo nyumbani kwa kuwa yani ujio wangu hapo unanikumbusha zile zama za ambao nyinyi bado mlikuwa watoto wadogo.
Nyinyi mko watoto wadogo.
Nyinyi mlikuwa watoto wadogo.
Nyinyi kina Almasi.
Ambaye hana ndevu.
Kwa hivyo oh, sawa.
Nafahamika kama Sumeiyah Swalleh.
Naam.
Mimi ni mwalimu, mimi ni mwandishi, mimi ni mkuza talanta na mimi pia ni mkurugenzi msimamizi katika kampuni fulani ya filamu inaitwa Waziwahili Pictures.
Naam.
Naam.
Kwa Swahili.
Waziwahili.
Waziwa.
Waziwa hili. Ili ziwa ambalo tu waziwa hili.
Waziwahili.
Oziwa.
Waziwahili, naam.
Si Waswahili. Kwa hivyo karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Tunafurahia kuwa na wewe. Vile vile mwambie mtazamaji wewe ulifuzu kutokea huku.
Nilifuzu mwaka wa 2021 kutoka chuo hiki. Na kando na mimi kufuzu huku, nilikuwa pia mwenyekiti wa chama cha Kiswahili tangu mwaka wa 2019 hadi 2021.
Naam.
Na nilikuwa mwanachama wa cha kimku chama cha Kiswahili MKU tangu mwaka wa 2017 hadi nilipohitimu, na saizi bado mimi ni mwanafamilia wa chama cha Kiswahili MKU.
Aha, na ndio sababu uko hapa.
Na ndio sababu niko hapa kwa sababu yao. Naam.
Kwa hivyo sasa hivi mwalimu, baada ya kufuzu MKU uko wapi sasa hivi?
Kwa sasa mimi ni mwalimu, hiyo ndio kazi yangu kuu, kando na hivyo vitu vingine ninavyovifanya. Mimi ni mwalimu katika shule adhimu, shule inaitwa shule ya jumuishi ya upili ya Furkan katika kaunti ya Wajir. Kule juu, najua wengi wenu mkisikia Wajir mnaangalia kule juu ya ramani.
La, kule juu.
Sasa huko juu huko huko ndo mimi ni mwalimu kule.
Mwalimu Timothy Omsumba akasema kwamba ulimwalika Garissa,
Ilikuwa ni Wajir.
Wajir.
Naam.
Mkawa huko na yeye masuala na Kiswahili. Kwa hiyo kule Wajir vipi?
Wajir ni kuzuri. Wajir Kiswahili kipo kule. Tunakiendeleza Kiswahili kule. Tunafanya watu wapende Kiswahili. Bwana Timothy Musikoyo, yeye ni shahidi kwa kuwa sababu yake kuu kuja Wajir ilikuwa ni alikuja katika uzinduzi wa mmoja wa waandishi ambao ni mzao wa Wajir kule.
Naam. Naam.
Ndo hapo ndipo sasa tulipatana naye, tukatagusana naye, akaona jinsi ambavyo Kiswahili kinaendelezwa kule, jinsi ambavyo Kiswahili ni kitamu sana Wajir. Licha ya watu kuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na ile jamii ya kule Wajir kuwa pengine Kiswahili hakipo ama Kiswahili hakipendwi, lakini Kiswahili kinapendwa sasa hivi. Ndio maana watu kama sisi tuko kule kuwa balozi wa Kiswahili kule Wajir. Naam.
Kwa hivyo kule Wajir Kiswahili kinakuzwa.
Kinakuzwa sana, kinakuzwa na kinakuwa kwa kasi sana. Juu nikilinganisha tangu mimi kwenda kule, nilienda kule mwaka wa 2021 mwezi wa 9, mwezi wa Septemba hadi sasa hivi. Na nikiangalia Kiswahili cha hapo awali na Kiswahili cha sasa ni Viswahili tofauti sana.
Kwa hivyo umejaribu sana kukikuza Kiswahili.
Tumeng'ang'ana sana kukikuza Kiswahili na kufanya watu wapende Kiswahili na kubadilisha ule mtazamo ambao watu wako nao kuhusu Kiswahili. Naam.
Kazi aula sana. Kwa hiyo mwalimu, hii leo tulikuwa tuangazia ufunzaji ama ufundishaji wa Kiswahili haswa pale katika shule za upili.
Asante. Naam.
Labda kuko vipi, labda utueleze tu. Kunajua sasa hivi kuna hao ambao ni walimu sasa hivi wako likizo, kuna wanafunzi ambao sasa hivi wako likizo, na labda unaweza tupa tu wasilisho lako.
Naam. Naam.
Natumai hii ndio kamera ya mgeni wetu kama sijakosea. Kwa hivyo kutumia tu hiyo kamera utupe wasilisho tuweze kupata kuhusu wasilisho la siku hii ya leo.
Naam. Nikigusia kuhusiana na ufundishaji wa Kiswahili katika shule ya upili, mimi nitazungumzia kutokana na mtazamo wangu mimi kama mwalimu, mimi kama Bi Sumeiyah Swalleh. Mwanzo, kitu cha kwanza ambacho mwalimu anafaa kukijua ama kukifanya kabla ya kufunza wanafunzi, elewa wanafunzi wako.
Naam.
Kwa kumbuka kila mwanafunzi ni tofauti. Kila mwanafunzi ana jinsi ambavyo anakielewa somo fulani. Sasa kama ni mwalimu wa Kiswahili, kama ni mwalimu wa somo lolote lile, kitu cha kwanza jaribu kuwaelewa hao wanafunzi wangu. Jaribu kujua kuwa hao wanafunzi wangu wanaelewa nini, hawaelewi nini. Wanaelewa nini kwa ukasi gani.
Naam.
Kama ni wataelewa hiki kitu fulani. Kwa mfano acha tuchukulie Kiswahili. Tuna vitengo mbalimbali katika lugha ya Kiswahili. Tuna fasihi, tuna lugha, tuna isimu jamii, tuna insha na kadhalika. Sasa katika hivi vitengo vyote, na ni hivi ni vitengo ambavyo takriban katika kila wiki mwalimu atakuwa anakigusia. Sasa wewe kama mwalimu jaribu kuangalia kuwa hawa wanafunzi wangu wanaelewa nini kwa kasi upi. Kama ni lugha unajua, kama ni lugha wanakielewa kirahisi, jaribu kuangalia sasa huu muda ambao nimepatiwa, nitafunza lugha, nitafunza nini katika hii lugha na nitaifunza kivipi. Hapo ni pale ambapo kujua wanafunzi wako ni muhimu sana. Baada ya kujua hao wanafunzi wako, jaribu kuangalia sasa, ushawajua, ushawafahamu, wana mtazamo upi kuhusiana na hili somo lako. Kama wana mtazamo hasi ama wana mtazamo hasi, hapo utajua kuwa sasa nikienda kuwafunza nitakuwa nawafunza kwa njia gani. Kwa mfano nikichukulia mimi sasa mwalimu wa kule mji wa Wajir, mwalimu wa Furkan, awali nilipoenda kule nilipata kama ule mtazamo wao kuhusu lugha ya Kiswahili ulikuwa ni mtazamo hasi kidogo.
Naam.
Walikuwa wanaona Kiswahili kama ni somo ambalo halitawasaidia. Ni somo ambalo hawalihitaji katika maisha yao. Sasa kitu cha kwanza ambacho nilikifanya, nilijaribu kuonyesha kuwa hiki Kiswahili mnachokiona jinsi ambavyo mnachokiona kitawasaidia siku moja. Na unajaribu sasa kuwapa mifano halisi ya jinsi ambavyo ama wale ambao wamefanikiwa kwa sababu ya Kiswahili.
Kiswahili.
Na ujaribu pia kuwapa mifano ambao wale ambao wamefanikiwa na wangefanikiwa zaidi ikiwa wangependa hiki Kiswahili, na kupenda kwao Kiswahili kungewafanya pia wapite Kiswahili zaidi. Sasa hiki ni kitu ambacho lazima tufanye. Mwanzo wajue wanafunzi wako, pili jua mtazamo wao ni upi. Kama una mtazamo hasi, jaribu kubadilisha ule mtazamo wao. Jaribu kuwafanya wapende hili somo lako. Kama ni Kiswahili, jaribu kuwafanya wapende hiki Kiswahili. Na ili wapende Kiswahili, kama wewe ni mwalimu wa Kiswahili, wewe pia lazima uwapendeze. Upendeze jinsi ambavyo unafunza hiki Kiswahili.
Naam.
Naam.
Lazima uwapendeze.
Lazima uwapendeze.
Hapo hapo kwa kuwapendeza, kuna walimu, mimi nikiwa shule ya upili, kuna mwalimu alinifunza kidato cha kwanza. Hakunipendeza kabisa.
Unamaanisha nini ukisema kukupendeza?
Hakukupendeza kwa njia ipi?
Hakupendeza kwa kufunza. Alivyokuwa anafunza, ilikuwa inafika wakati wa Kiswahili, wapata darasa tu limenyamaza.
Alikuwa mkali.
Alikuwa na ukali fulani. Ni mwalimu wa Kiswahili lakini ana ukali wa mwalimu wa hisabati.
Hisabati.
Jameni. Inafika hisabati, inafika Kiswahili hivi.
Kwa hiyo inamaanisha vile vile mwalimu yafaa awe na uhusiano mwema na wanafunzi.
Na mwema sasa, mwema na wanafunzi.
Siwe ni yule mwalimu anakuja na kiboko, anaweka kiboko hapo mbele ya darasa.
Na kiboko. Anaanza sasa kufunza.
Lakini wakati mwingine kiboko ni muhimu. Aha. Kiboko ni kigezo kingine kizuri cha kuwafanya wanafunzi wapite, lakini sasa hiki kiboko chako utakitumia kivipi?
Naam.
Aha. Ndio maana hapo wakati wote lazima unajaribu kutathmini njia zako za kufunza ni zipi. Hapo sasa ndio itatupeleka katika hoja nyingine.
Aha.
Sasa mbinu zako za kufunza ni zipi? Mbinu zako za kuwafanya hawa wanafunzi wapite huo mtihani wako ni upi?
Mhm.
Mwanzo siku zote kiboko, jinsi ambavyo wengi wanaogopa kiboko.
Mm.
Na sasa hapo ni pale ambapo tutarejelea kule kwa kuwajua wanafunzi wako. Utajua kila mwanafunzi kuwa huyu Sumeiyah nikimchapa viboko ama nikimwadhibu kwa kutumia viboko atapita.
Naam.
Sasa acha kwake nitumie kiboko.
Mm.
Kiboko.
Na kuna wale wengine ambao hata ukiwapiga kivipi, hata ukiwaadhibu kwa viboko vingapi, lakini bado hawatapita. Sasa hapo jaribu kumuongelesha, jaribu kumpa zile ushauri, jaribu kumpa nasaha.
Nasaha.
Mhm.
Katika hizi nasaha jaribu kumwambia kwa hiki Kiswahili unakihitaji, unafaa ukipende, hiki ni maisha yako. Katika ule mtihani wako wa kitaifa ama katika mtihani wako wowote, unahitaji hiki Kiswahili ili upate alama nzuri au grade nzuri.
Mhm.
Sasa ni hivi sasa wewe jaribu kutathmini.
Naam.
Wakati mwingine unapata mwanafunzi yuogopa mzazi wake.
Mhm.
Ikiwa mwanafunzi anaogopa mzazi wake ama hataki kuhusishwa, mzazi wake ahusishwe na kuanguka kwake mtihani, afanye nini? Jaribu mwambie kuwa ukianguka hili somo langu, kama ni Kiswahili, ni hisabati na kadhalika, nitaita mzazi wako.
Mhm.
Sasa hapo ndio lazima uone sasa mbinu yako ya ufunzaji, mbinu yako ya kubadilisha wanafunzi ni gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo ni pale ambapo sasa ukiangalia hapo hivi kitu cha muhimu kabisa ni nini? Jua wanafunzi wako.
Naam. Na vile vile mwalimu, kuna wale ambao wanatumia mbinu za wanamwambia mwanafunzi ukipita vizuri nitakununulia ama nitakuzawidi.
Naam.
Mhm. Kwa hivyo
Zawadi pia ni kitu kingine bora zaidi katika kumfanya mwanafunzi apite. Na hapo ndipo sasa hata mwanafunzi ukimlia hata kama ni pipi ya shilingi 1, atahisi kuwa huu mwalimu anaona ubora wangu katika hili somo.
mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Huu mwalimu ananitakia mema. Ndio.
Mhm.
Kando na kuadhibu, tuwe wepesi wa kuwazawidi hawa wanafunzi wetu.
Naam.
Kama ni pipi, kama ni kitabu, kama ni chochote kile ambacho nahisi kuwa kitamfurahisha huyu mwanafunzi. Kitafanya huyu mwanafunzi ahisi kuwa ninapendwa na huyu mwalimu.
Mhm.
Mwalimu anatarajia mema zaidi kutokea kwangu.
Mhm.
Naam.
Hapo hapo kwa zawadi.
Naam.
Naam.
Sasa mwalimu aliyekuja kunifunza kutoka kidato cha pili.
Mm.
Da, mwalimu mzuri ajabu.
Aha.
Ungepita tu hivi. Tulikuwa na mikate fulani, mikate mikubwa. Boflo.
Aha. Mm.
Ungepita hivi. Ah, anakuzawadi.
Mhm.
Kwa hivyo tulipambana kila mtu.
Naam.
Alikuwa anasema ukifikisha alama hii hadi mkiwa darasa lote nitawanunulia mikate.
Utanunulia mikate.
Kwa hivyo tulipambana sana, tukapenda Kiswahili.
Kwa hiyo walimu wana pesa.
Walimu wana pesa jamani.
Ukisikia wananunulia watu mikate.
Jamani wana pesa.
Mwalimu, kipengele kingine.
Aha.
Mhm.
Aha. Kipengele kingine hasa uhusiano wa walimu, masomo yao na wanafunzi ni upi?
Mhm. Mhm.
Wewe ni mwalimu ambao ukienda darasani, mimi ni mwalimu wa Kiswahili nikienda darasani, achana na hisabati, achana na nini?
Mhm.
Aha.
Jaribu kuonyesha hao wanafunzi kuwa
Mhm.
Mm.
hili somo lako ni muhimu jinsi ambavyo masomo mengine ni muhimu.
Ni muhimu.
Mhm.
Jukumbuka si kila mwanafunzi somo lake bora ni hilo Kiswahili.
Mm.
Wengine pengine masomo yao ni fizikia, ni kemia, jiografia na kadhalika.
Naam. Mm.
Pale ambapo unaambia mwanafunzi kuwa hiki Kiswahili ni bora kuliko haya masomo mengine, atakuona mwalimu, kwani wewe una nini? Mimi hiki Kiswahili, hili somo jingine unalolisema kuwa si muhimu, ndo linanisaidia.
Mhm.
Kweli.
Mhm.
Juu kila mwanafunzi ana lile somo ambalo akilipita amepita.
Naam.
Akilianguka grade yake ya mwisho itakuwa itapungua.
Amen.
Sasa hapo jaribu kuangalia sasa uhusiano wako na walimu wengine na masomo mengine pamoja na hawa wanafunzi ni upi.
Mhm.
Siku zote usijaribu kumfanya mwanafunzi ahisi kuwa hili somo lako ni bora kuliko somo jingine.
Jingine.
Kila mwalimu huwa anang'ang'ana ili kumfanya huwa anang'ang'ana kufanya mwanafunzi apite somo lake.
Mhm.
Lakini hiyo ni kawaida ya kila mwalimu, lakini sasa usimfanye sasa aje achukie somo ambalo alikuwa analipenda. Sasa hilo somo alipende na hili somo lako ambalo hakuwa analipenda, hakuwa analipita hili somo lako, sasa wewe msaidie azidi kupita, azidi kulipenda.
Mhm. Mhm.
Lakini si kuja kumfanya apende hili lako kwa kukandamiza somo jingine.
Mhm. Jingine. Mhm.
Naam.
Kwa hivyo lazima vile vile uwaeleze kuhusu Umuhimu wa masomo mengine.
Umuhimu wa masomo mengine.
Mhm. Naam, Almasi? Una
Maana grade ya mwisho, ile grade ya jumla inalinganisha masomo yote.
Naam. Mhm. Naam.
Ukipata hisabati A, upate Kiswahili E. Kwa hivyo utapata grade yako pale chini.
Hata ni chuo kipi kitakuchukua ikiwa hivyo?
Ona.
Mm, mm.
Kwa hivyo kila somo lina umuhimu.
Naam.
Na ni vyema, wanasema ni vyema kubalance.
Mhm. Naam.
Yote, kusawazisha vyote.
Kusawazisha vyote. Mhm. Mwalimu, kipengele kingine kabla tuchukue mapumziko?
Kipengele kingine na kipengele muhimu zaidi, mwalimu ajifunze kuwa mzazi, rafiki, dada au kaka ya wale wanafunzi.
Mm.
Hiki ndicho kipengele muhimu zaidi kando na kuja kuwajua hawa wanafunzi.
Mhm. Naam.
Jaribu kuwa yule mtu ambaye mwanafunzi akihisi kuna kitu kinamkwaza, kuna kitu kinamfinya, kuna kitu kinamsumbua, uwe ni mtu wa kwanza yeye kuja kutaka ahueni kwake.
Mhm. Naam.
Usiwe mwanafunzi ambaye jinsi, usiwe mwalimu ambaye jinsi ambavyo Almasi amesema kuwa mwalimu alikuwa mkali ajabu. Ukali unahitajika ndio, lakini huu ukali wako wacha uwe ni ule ukali wa mzazi. Mzazi siku zote ni mkali, lakini ukijikwaza, ukipigwa, ukifanywa na lolote lile ama ukipatwa na lolote lile, mtu wa kwanza utamkimbizia mzazi.
Mhm. Mm. Mzazi.
Sasa mwalimu pia jaribu kuwa huyu mtu.
Mhm.
Naam.
Naam, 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 naam. Ah, mafunzo mufti kabisa mpenzi mtazamaji kuhusu jinsi ya kufunzana ama ufundishaji wa lugha. Na vile vile si Kiswahili tu, kulingana na wasilisho la mwalimu ni kwamba jinsi ya kuwa bora kufunza masomo yote kwa ubora na kwa umakinifu sana, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo nataka tuchukue mapumziko kiufupi, mpenzi mtazamaji, kisha baada ya mapumziko hayo tutakuwa tunamaliza wasilisho hili naye mwalimu, kisha tutakuwa tunamalizia kipindi Dafina ya Lugha siku hii ya leo. Kwa hivyo tunapumzika kidogo, japo endapo una ujumbe wote, una swali lolote kwake mwalimu, tuwekee ujumbe hapo Facebook nasi tutakuwa tunapitia, mpenzi mtazamaji. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuseme nini ulio tukulipeni? Wewe ndiwe utoshelevu, so tuseme nini kwa wema unaotenda kwetu? Hata kama umeuelewa wimbo, 1 2 everybody. Ay, ay, ay.
Shukran sana mtazamaji, karibu tena katika makala ya Dafina ya Lugha. Kibao chake Eden Team inatukumbusha kwamba Maulana Mwenyezi Mungu anatuwazia mema. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kusikiza, unaendelea kupata mambo mazuri kutoka kwa mwalimu wetu, na kumbuka hii ni kitengo cha mwisho ya makala yetu ya Dafina ya Lugha.
Naam.
Hivyo nakualika uandamane nasi sasa hadi tamati.
Kaka zetu watasema kwamba hiki ni kitengo cha lala salama, yaani kitengo cha kumalizia.
Lala salama. Kumalizia malizia.
Wanaita na majina mengi sana. Kunradhi, wajua hii leo mwelekezi hajanipa maji ya kunywa, kwa hivyo lakini hamna tatizo mpenzi mtazamaji, naomba nipitie jumbe manake ni nyingi sana wale watazamaji pale nje. Asante sana Kemondo Kelvin anasema kazi nzuri, anafuatilia. Covenant Chama anasema kazi safi kaka Quinto. Asante sana mwalimu Elvis Misava Kigalo anasema kipindi aula, hakika ni mambo ya kipekee, mkao wa kula, Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe. Huyu ni mwalimu kutoka kule Vihiga, anasema tunazidi kukishumu Kiswahili.
Aha.
Asante sana Mustaifi Mabruku anasema kongole sana kwenu mnaoendeleza lugha ashirafu ya Kiswahili. Asante sana Elina Wawili anasema asante sana Bi Swaleh, nakushukuru kumbe umetufaa sana sisi kama walimu, wao kama walimu umewafaa sana. Asante sana mwalimu Cliff Rioba tuliyekuwa naye juma lililopita.
Aha, tuliyekuwa naye. Aha.
Anatuma ujumbe anasema zawadi ni nzuri pia. Alikuwa anachangia kwa kile ambacho mwalimu alikuwa anafunza.
Ehe.
Anasema kwamba zawadi ni nzuri pia, mbaya kwa mwanafunzi.
Zawadi.
Nzuri sana endapo mwanafunzi atafanikiwa kupata na kutumia mara kwa mara. Mbaya sana endapo mwalimu atatumia mara moja pekee, asipoleta tena bidii hufifia. Wengi watafanya manake wanataka wazawadiwe, usipomzawadi hivyo. Vile vile mwalimu Cliff anasema dada yetu anadadavua kweli kweli, tabasamu lake ni sambamba na lugha yake. Kaka Quinto mwambie Suleiman kuwa kiboko hutoa fikra kwingineko na kumrejesha mtoto kwenye njia ya kufikiri upesi pasipo kusita.
Aha.
Asante. Nahodha Victor Mulama anasema anafuatilia kipindi akiwa Ukraine.
Ukraine.
Kwenye milipuko ya bomu. Asante sana Victor Mulama.
Mulama. Mulama amelipuka jameni. Kalipuka.
Analipuka jameni. Jumbe ni nyingi sana. Binti Abdalla anasema nafurahi kumuona dadangu kipenzi Sumaya binti Swaleh, dada mwenye Kiswahili chake. Kiswahili chako jameni kinawavutia wengi sana. Ngati ya Ndeno nilikuwa nimesoma. Winjoy Gasheri anasema hoja ya zawadi ipo sawa iwapo ewe mwalimu utatumia zawadi mara kwa mara. Iwapo hutakosa kutumia, haya mambo yataenda jinsi ambavyo yanafikiria yaende. Anasema kipindi kizuri mno, ananakili hoja za mwalimu. Karibu mpenzi mtazamaji, tuendelee kusemezana, tuambie unatutazama ukiwa wapi, weka ujumbe endapo una swali kwake mwalimu, sisi tutafanyia haki ujumbe wako. Mwalimu, naona upande wa pili mzalishaji ananiangalia na ananiangalia kisha anapiga, ananiashiria kwenye kiwiko cha mkono, ananiambia jameni fanya kile kitu. Kwa hiyo akisema hivyo inamaanisha muda kidogo unatupiga chenga.
Haunasi.
Kwa hiyo mwalimu, tunapomalizia wasilisho lako siku hii ya leo.
Tunapokamilisha wasilisho la leo tunasema kuwa cha muhimu, mwalimu tumia ushauri nasaha.
Na
Ushauri nasaha ndicho kitu muhimu sana katika kila kitu. Kando na zawadi ya mara kwa mara, kando na viboko vya mara kwa mara, kando na viboko vya mara moja moja, ushauri nasaha ni muhimu sana.
Ushauri nasaha.
Elewa wanafunzi wako, wajue wanafunzi wako, tambua ushauri nasaha ambao wanauhitaji. Kifanya hivyo na imani kuwa na ninajua kuwa yote yatakuwa sawa. Yale malengo yako yote ambayo unalenga kupata kutokana na hao wanafunzi kwa kufunza hao wanafunzi, utakuja kuyapata. Cha muhimu, jua wanafunzi wako, elewa wanafunzi wako, na kando na haya yote, wewe sasa kama mwalimu, kumbuka haya yote tunafanya kwa ajili ya hao wanafunzi. Wewe kama mwalimu, ni nini utafanya kwa upande wako ili uje upate haya malengo yako yote ama utimize haya malengo yako yote. Jaribu kama ni saa hapa tujikite katika lugha ya Kiswahili. Kuwa na ule umilisi wa lugha, kuwa na umilisi wa funzo.
Aha.
Kwa hivyo lazima mwalimu awaelewe wanafunzi, na vile vile ni vizuri sana mwanafunzi akimwelewa mwalimu.
Akimwelewa mwalimu.
Manake mwanafunzi asipomwelewa mwalimu atadhania kwamba huyu mwalimu ni mkali tu, na hata huenda mwalimu si mkali, au aseme mm,
Hapo kwa kuelewa walimu, wanafunzi wengi hawaelewi walimu.
mm,
Utapata mwalimu kuja vile ambavyo nikwambia mwalimu wangu wa kidato cha kwanza.
naam,
Da! Alafu tena kuna wanafunzi pale nyuma wale ambao wanapea watu ile nguvu ya kusema mwalimu ni mbaya.
mhm, mm. Kuna wengi wale wanasema tu "Ah, mwalimu hajafanya kila kitu, ah, huyu mwalimu achana naye, huyu mwalimu anatusumbua sana."
Huyu mwalimu Aha.
Mm.
Ila sasa wanafunzi wao wenyewe pia, jambo la busara ni kumwelewa mwalimu.
Mhm. Naam, kumwelewa.
Utakapomwelewa mwalimu, hata wale waseme nini, wewe unajua.
Mhm.
Unajua mwalimu anataka hiki.
Mhm. Naam.
Nisipofanya hiki, basi nitaadhibiwa.
Naam.
Na nitaishi nikisema mwalimu ni mbaya.
Mhm. Kwa hivyo walimu wasije tu wakawa wasije wakawa hawawi wale wa kujua jinsi wale wanafunzi wanaendelea.
Ehe.
Ashakumsema tu si maanake kuna walimu ambao wao wamepeana kazi, umefanya hujafanya, hilo si shughuli yao hiyo.
Aha. Aha.
Kwa hiyo ni vizuri sana walimu wakijua jinsi ambavyo wanafunzi wao wanaendelea.
Wana, aha, kweli kabisa.
Kwa hiyo mwalimu, nataka tumalizie sasa hivi. Naona bado Mustaifi Mabruku anasema life experience ni matukio ya maisha, anatueleza tu pale tukitumia Kiswahili.
Aha.
Asante Mwalimu Mabruku. Vile vile anasema hongera sana kwako Mwalimu Swaleh kwa kudadavua vigezo vya ufundishaji Kiswahili.
Kweli kabisa.
Binti Abdalla ana swali, anasema swali langu kwa mwalimu ni kwamba sawa, achana na hilo swali. Huyu ana vijembe maneno yake, anasema mwalimu unaolewa lini aje sherehe?
Aka.
Ay, mwalimu hatajibu. Tafadhali Binti Abdalla, mtafute mwalimu.
Mwambie aje anitafuta, najua pa kunipata.
Mtafute. Aya, kwa hivyo unajua pahali pa kumpata mwalimu. Kwa hivyo mwalimu, wosia wako wa mwisho tunapomalizia makala?
Tunapomalizia wasia wangu kwa walimu na kila mtu, tujaribu kadri ya uwezo wetu tuwe na umilisi wa lugha na umilisi wa mafunzo.
Kutumia hiyo kamera. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Tujue kuzungumza, tujue kufunza vizuri.
Mhm.
Hakuwezi jua kufunza na kufunza vizuri kama hauna umilisi. Umilisi ni muhimu kabisa.
Naam. Naam.
Ukiwa na huu umilisi, ukija kuwaelewa wanafunzi wako, ukiubadilisha ule mtazamo hasi, kila kitu yatakuwa sawa. Hata malalamishi yakija kutokea, kuna wale ambao lazima watalalamika tu.
Mhm.
Sasa huu umilisi utakusaidia kujua kama ni porojo ama unaambiwa ukweli. Sasa mimi nachoweza kusisitiza kuwa tujaribu kuwa na umilisi wa lugha na umilisi wa kufunza.
Mhm.
Kuna wale ambao kitu ambacho nataka kusema kuwa mtu kuwa na tajriba miaka mingi ya kufunza haimaanishi kuwa anajua kufunza.
Naam.
Huu tajriba bila umilisi wa kufunza na umilisi wa lugha ni bure kabisa.
Ni bora.
Sasa kadri ambao tunazidi kukua, wale ambao tunataka kuwa tuko katika ile harakati ya kujipanga kuwa walimu, tujaribu kuwa na umilisi wa lugha.
Mhm.
Ndio maana nashukuru sana Chama cha Kiswahili MKU kimenikuza sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa ikiwa chuo chako kina hivi vyama, chukulia hivi vyama muhimu sana.
Naam.
Vitakukuza na siku za usoni wewe mwenyewe utajionea peke yako.
Aha.
Naam.
Mhm. Asante sana mwalimu. Kaka Almasi, tunapomalizia.
Tunapomalizia, mimi si mwalimu, mimi ni mwanahabari.
Mhm.
Ila
Mwanahabari ni mwalimu, sije ukasahau hilo. Kwa hivyo lazima vile vile wanahabari tuwe na umilisi wa lugha.
nilielekea hapo. Nilielekea hapo.
Tuendelee.
Kwa hivyo mimi ni mwanahabari, na pia katika wanahabari ni lazima tuwe na nini?
Mhm. Naam.
Umilisi wa lugha.
Aha.
Na pia lazima alivyosema, kufunza kwa miaka mingi si kumaanisha kwamba una nini?
Mhm. Unauelewa vizuri jinsi ya kufunza. Huenda una tajriba ya miaka mingi lakini ni miaka tu.
Vile vile pia katika wanahabari, kukuwa mwanahabari kwa muda mrefu haimaanishi kwamba una ile unauelewa sana wanahabari.
Mm. Mm. Unauelewa sana wanahabari. Mm.
Ila ni juhudi zako unazofanya ili kufanya Kiswahili chako kiwe Kiswahili ambacho ni sahihi.
Naam.
Uwe na huo umilisi wa lugha.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo mimi nimejifunza mengi. Nikianza sasa hivi kuyasema, tutashinda hapa saa 4.
Tutahitaji saa zingine 4 hivi yako ya kusema. Kwa hivyo asante sana kaka Almasi.
Acha nisome huu ujumbe wake. Mstaifa anasema mtu hafanyi nikaha ikiwa hana mchumba. Binti Abdalla muulize Swaleh ikiwa ana mchumba kwanza kabla ya kualikwa sherehe ya nikaha. Sisemi neno mpenzi mtazamaji. Sisi kufikia hapo tunamalizia kipindi Dafina ya Lugha. Asante sana kwa kutegea siku hii ya leo. Imekuwa fahari yetu sana kuwa nawe hapa mtazamaji wetu popote ambapo umetutazama siku hii ya leo. Asante, asante, asante sana. Tunakushukuru kwa kutenga muda. Tupatane tena juma lijalo katika kipindi hiki adhimu cha kufunzana lugha ashirafu ya Kiswahili. Na kuna mwelekezi pale nyuma Larry Smith anahakikisha mambo yako sawa, mpiga picha kunaye Jabir Mohamed. Wengi sana tukianza kuwataja hatutamaliza, lakini yule ambaye lazima nimtaje anasherehekea siku ya kuzaliwa hapo kesho.
Aha.
Tunapoanza mwezi mpya, jua kesho ni mwezi wa tatu, mwezi Machi.
Aha.
Anaitwa Margaret Ndumia. Hapo kesho atakuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Amesema tafadhali Sir Quinto hakikisha unanitaja hapo.
Aha.
Yeye ni kule nyuma ya Kiwambo, vile vile lugha ya Kikuyu pale, kuhakikisha kwamba mambo mazuri sana.
Aha.
Kwa hivyo asante sana mtazamaji kwa kutenga muda siku hii ya leo kuwa nasi hapa ndani ya Dafina ya Lugha. Sisi tunaondoka, tupatane tena juma lijalo saa na wakati kama huu wa leo. Kwaheri kwa sasa.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana,
Hawa watu mbona wanauliza sana kuhusu
Achana na Binti Abdalla na Mstaifu, achana nao.
kitukuzwe Kiswahili.
nini? Nini? Hey! Haya maswali yako. Mwalimu nashukuru. Wewe picha picha. Kwa hiyo watu wa TikTok hata tufanye. Njoo tufanye TikTok, tunafanyia hapa tena. Kidogo. Yeyote Jabir, iPhone yako ina imagine nani msije kublock light mkiwa live.
Mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama.
Kwa nini msimame hivi? Na wanasimama hivi wakiangalia pale. Wanafanya kweli. Sawa. Ngoja kwanza msizime light.
Oh, mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utasaidia baba na mama.
Tunataka kufanya hiyo ya TikTok. Jabir, simu yako ina nafasi.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Punguza sauti kidogo ama mniwekee Kiswahili kitukuzwe kwa background.
Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Mike, changamka ndio.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Kaaga.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika.
Lakini na tunataka
Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili. Hey, yeah.
unajua venye kurekodi.
Ooh.
Punguza sauti kidogo kaka.
Kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, vyuo vikuu duniani wajifunza lugha yetu Kiswahili.
Haya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana siku hii ya leo kwa kufanya miadi nasi hapa ndani ya kipindi adhimu zaidi ya kipindi Dafina ya Lugha.
Wajapani, Amerikani, Yuropa, dunia mzima, watu wote wajifunza lugha yetu tamu Kiswahili.
Na hii leo sijakuwa peke yangu, tumekuwa naye mwalimu. Mwalimu, kwa mtazamaji jina?
Mtoto amuka,
Nafahamika kama Mwalimu Sumeiyah Swalleh, mwalimu wa shule ya shule jumuishi ya upili ya Kishani.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Kule mjini Wajir. Na vile vile tumekuwa naye kaka Almasi.
Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Kaka Almasi. Mtazamaji, leo nimesoma mambo mengi zaidi kutoka kwa Bi Swaleh. Na ninatamani kwamba umesoma pia. Na kama hujasoma huenda bado hadi siku ijayo, nakutakia heri njema.
Ujue ni kipi, ni nini ambacho tumefunza siku ya leo. Leo mwalimu alikuwa anaangazia ufundishaji wa lugha pale katika shule za upili, na si shule ya upili tu, katika shule zote, jinsi mwalimu unafaa umuelewe mwanafunzi, mwanafunzi afaa umuelewe mwalimu.
Mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama.
Kwa hiyo labda kama mwelekezi nyuma ya kamera atatuonesha tu jinsi ambavyo watu wamekuwa wakifanya vitu. Kumekuwa na wote wameshaondoka wameenda chapcha, hawa wanataka kula sana, manake kuwa kwa hiyo huko nyuma kumekuwa na wengi sana ambao wamehakikisha kwamba utayarishaji wa kipindi unaendelea bila wahaka wa mushkil
Oh, mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utasaidia baba na mama.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Wote. Tumekuwa naye kaka hapa. Huyu ni kutoka Kongo huyu. Sasa salimia kwa ile lugha ya Kongo.
Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Kongo
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo.